Nashukuru Mungu tumecheza mpira mzuri tofauti na msimu uliopita. Sasa hivi tuna kiwango bora. Leo ni mistake ambayo imetokea na refa alichotufanyia. Ule mpira golikipa hakudaka kwa mikono. Mpira umepiga kifuani lakini kaeka sawa, hakuna tatizo. Lakini sisi tunasemaje? Tunaenda kujipanga. Kuna mtu amekula 4 na imani mnakumbuka, si ndio? Lakini tunaamini sawa, tukirudiana nao tena watakuja kisimani kwetu. I say pale ni machinjioni. My friend, hatoki mtu. Sijui umetuelewa. Hii ni mistake. Sawa, ni kwao, si ndio? Tunakubali. Lakini my friend akija nyumbani, sisi waga hatuna tabia kurudi nyuma. Sisi tunasonga mbele.
Kiwango cha John Raphael Bocco ambaye mlichukua kutoka Simba kwa siku ya leo kimekuridhisha?
Yule ni mchezaji na kuna siku ambayo kuna kitu ambacho kinatokea kama mchezaji. Tunashukuru Mungu amefanya kitu kizuri, japokuwa kwamba sijui kocha, lakini naamini amefanya kitu kizuri. Hatujakosea kumchukua John Raphael Bocco. Naamini atafanya vitu vizuri. Najua mnajua alichokifanya nyuma.
Kipindi cha pili mmefanikiwa kuzuia magoli kwa kiasi kikubwa, labda pengine tuseme ni mafanikio mmeyapata kipindi cha pili, au lengo lenu mlitaka kurudisha magoli yote mawili ili mpate walau hata draw?
Ndio ujue kwamba sisi tuna kikosi kizuri. Tuna kikosi kizuri sana. Sawa. Kama tulikuwa nusu, wameshindwa kuingiza goli hata moja. Si ndio? Je, kama tungekuwa kamili ingekuwaje? Na kosa kosa ngapi umeziona? Tumewakosa tukiwa nusu. Hizi ni figisu tu ambazo tumefanyiwa. Lakini tunashukuru kwa hiyo ambacho tumefanya, lakini my friend watakuja nyumbani.
Kwa sababu unasema ni figisu, labda pengine unadhani Dar es Salaam Young Africans walibebwa wapi au goli lipi ambalo halikuwa halali wamelipata?
Karibuni. Sehemu nyingi sana, sehemu nyingi sana wamebebwa. Sehemu nyingi mno. Wewe mwenyewe ulikuwa unaangalia mpira.
Mimi nimeona kwa upande wangu sina cha kucomment, labda utuambie wewe.
Sasa kama umeona nini unauliza sasa? Kama unauliza nini sasa unauliza?
Labda mtazamaji kwa faida yake anataka afahamu, kwa sababu watu wengi walikuwa wakitazama mpira kwa hivi sasa, walikuwa wakitazama mchezo wengine kwenye TV, wengine live. Labda wewe kwa upande wako ni makosa yapi ambayo umeyaona ambayo yamesaidia Dar es Salaam Young Africans kupata goli lolote lile?
Ni mistake kidogo kama soka. Sawa? Ni mistake kidogo lakini hawana uwezo wa kufunga. Tumeingia hapa ndani, sawa? Tumeingia humu ndani. Tumetuambia wanafunga goli 5 sio 7 kama msimu uliopita. Sio wale, sisi ni wengine. Sio umeelewa?
Labda kihistoria Dar es Salaam Young Africans unasema hawawezi. Labda una historia yote ile ambayo mlishawahi kuwafunga Yanga hata siku moja?
Yaani kuna kitu kimoja tunakubali kwamba Yanga ni timu kubwa, si ndio? Si ndio? Timu kubwa. Lakini kwenye kiwango cha mpira, umeelewa? Kwenye kiwango cha mpira umekuwa yani bado, yani hawana hatusumbua, hawana kashikashi kwa msimu, yani hawana kashikashi za kutusumbua sana. Kama tulikuwa nusu, wameshindwa kupiga 5.
Kwani amesema walikuwa nusu, amesema walikuwa nusu, unaona na kuja kuwafunga.
Si umeelewa?
Nataka nimuulize swali moja. Magoli yanafungwa walikuwa nusu, walikuwa kamili?
Ndio maana nikakwambiaje, hizo ni mistake ambazo zimetokea. Si umeelewa? Kama wao walikuwa wana uwezo wa kutufunga goli nyingi, wana tufunge tukiwa nusu.
Kwa hiyo kwa upande wenu Kupoteza nguvu.
Hakuna huruma, hakuna huruma. Nisikia nikwambie my brother, watakuja nyumbani. Sawa? Tutakutana nyumbani. Karibuni Isamuhyo.